Unajua mwanangu, haya maisha unajua yamekuwa changamoto sana.
Sio poa.
Na hii sikukuu mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo mwanangu?
Baosi hatuna hela.
Ehe, nipe mchongo.
Hapo mimi mke wangu hapa anadai hela ya kusuka. Unajua wanawake bwana wanahitaji wapendezeshe.
Oya, kama dili wangu limenyoka, nipasie mwanangu mwenyewe sielewi.
Sasa fanye kwa sababu kule Kisopwa si nani watu hawako sana.
Hapo Kisopwa kule bondeni kule chini.
Kule kwa Mzee Juma kule. Vipi tukimpeleka boda? Unacheka nini sasa mwanangu?
Ndio maana nakukubali ushikaji wangu.
Yule mwanangu tukimpeleka yule boda. Hapo cha kufanya na pale kijiweni pale cha watujui sana. Tunaenda pale tutamkodi yule boda boda yule mshamba mshamba yule Anavaga masempere masempere.
Yule boya boya. Yule boya boya.
Umeelewa? Yule tunamkodi, tunaenda naye kule, tunamnyongelea mbali. Ikiwezekana tunaua kabisa.
Sasa mwanangu Sasa umekaa unasubiria nini mwanangu?
Tunaondoka na boda. Wenzetu
Chapu mwanangu, dili imenyoka hiyo, unyama mwingi sana.
Fresh. Wenzetu
Wa boda. Boda. Ah, njoo mwanangu. Ah, bora hata mnitoe hapa ndugu yangu. Ah, sio kwa jua hili.
Vipi?
Vipi wajomba?
Shwari.
Shwari? Mambo yanaendaje?
Sasa boda.
Ndio baba.
Kisopwa unapajua?
Kisopwa. Kisopwa kama unaenda kutokea kule.
Ngoja. Kule wanakochimba michanga malori.
Ewa, ile michanga miekundu miekundu ile. Eh, ule udongo mwekundu.
Kule kuna shule kule.
Kule karibia na ile shule.
Ukishapita tu ile shule ukiteremka kidogo hivi, maana kuna kakilimo ukipandisha tu kidogo ukishuka hivi. Pale sasa mbele mbele kuna kama msitu msitu, ukituacha pale kwa mbele kidogo itakuwa fresh. Shingapi?
Pale karibia na ule msitu sasa.
Yani kidogo.
ndio nitakapoacha Pale pale. Pale pale.
Pale
pale mwanangu 51,000.
Vamia.
51 tu mwanangu.
Bwana.
Sasa ndio nini sasa wakati nyie mnajua?
Wazungu hao watatu. Chapo tu.
Ah, wazungu watatu mwanangu uongo.
Ngoja, sio shida. Si 50,000?
50,000 tu, 50,000. 50,000 tu.
Nitakuongeza 20,000 nyingine.
Kwa maana yake itakuwa 70,000.
Twende.
Ah, Kisopwa mwanangu ni mbali.
Hamna mwanangu.
Kisopwa ni mbali bado mpaka sasa hivi hatujafika mzee. Vipi brother?
Safi na mie.
Shwari. Mambo yanaendaje?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Uko poa bwana.
Eh bwana, hapa na jambo moja linanisumbua hapa.
Sema.
Ah, nilitaka tufanye kitu kimoja. Wewe si unapajua Kisopwa vizuri, si mwenyeji wa huku?
Kisopwa napajua, si ukifika pale kwa mzee nani, kwa mzee Mayanda pale ukishuka hivi. Yaani ukitoka
Wewe inaonekana ni mwenyeji, wewe inaonekana ni mwenyeji.
kule Nakujua kule.
Sawa. Sasa sikiliza. Mimi hawa nimewatoa mbali, lakini nimefikiria kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye moyo wangu.
Nini?
Ni kama siko sawa. Sasa wewe panda hapa, nyie shukeni mpande hapa.
Chapu tu
Huyu ndo atakayewapeleka. Ah, ni lazima mtoke mpande hapa.
Vipi babu?
Mimi nimesema siwapeleki.
Ngoja sasa.
Mimi nimesema siwapeleki. Andaa pikipiki wapeleke.
Oya, kalia chuma mama.
Sasa wewe ngoja. Sasa wewe tulielewana 70,000 utupeleke Kisopwa. Sasa inakuwaje unatufaulisha kwa huyu mtu?
Mimi bwana nimesema 70,000 yenu siitaki, na kama mnapanda mpandeni hapo na hamjanilipa siwapeleki, nimeshawagundua. Lengo lenu linaweza likawa sio zuri. Haya sasa, hebu tuende polepole. Hii si pikipiki. Hii si pikipiki na mimi hii hapa si pikipiki. Basi na nyie pandeni hapo mwende pikipiki.
Watu wakati tumekuchagua wewe.
Ah, mmenichagua mimi kivipi? Ah, nendeni na huyo hapa, kwani huyo si mwenyeji? Mimi sijawadai hela. Na mimi hamjanipa hela. Kwani msipande hiyo hapo?
Kwani tulivyoelewana twende Kisopwa tulielewanaje? Twende au tukomezee njiani?
Nimewapeleka lakini nasikia moyo hautaki. Pandeni hapo.
Moyo hautaki, moyo hautaki.
Moyo hautaki bwana.
Acha ushamba
bwana. Mimi siwapeleki. Si mwende mpande hapo.
Ah, kama hivyo hatuendi. Ah, hatutaki bwana. Hatutaki.
Ah.
Hatutaki.
Nendeni bwana, mimi siwapeleki. Na hela yenu hata siidai.
Njoo tupeleke.
Ah, wewe boda, naomba nisaidie hapa. Naomba nisaidie baba.
Nisaidie bana.
Msimu wa sikukuu afu nalingalia.
Ndio maana nikasema nisimame hapa ili tumalizane, kwa sababu niko kwa boda mwenzangu. Nyie nimewahofia.
Tukuulize swali, unataka hela au hutaki?
Sitaki.
Unataka nini?
Sitaki. Nataka kurudi nyumbani.
Nisaidie kusimamisha hii nije niwaamulie huko.
Eh?
Nisaidie kusimamisha hii nije.
Eh, we.
Wewe ndo wale wale. Huu tumemchagua sasa hivi anatukataa. Tupeleke sisi, tunataka tukupeleke na hela yako, tunakupa hela yako, tunao keshi hapa.
Sitaki hela yenu.
Tunao hela yako.
Naijua hiyo, naijua hiyo.
Unataka hela hutaki?
Naijua hiyo. Naijua hiyo.
Baba, Tuondoke
Mbona mmemkataa?
Mwanangu.
Sisi hatuendi. Bora tembee kwa miguu kwa sababu
Sasa mbona mmemkataa huyo hapo na mimi siendi? Na ndio maana nimesema nisimame kwa huyo hapa. Ndio maana nimesema nisimame kwa huyo hapa.
Bora ni kwa umaskini.
Ah, haina shida, ni bora ninuke umaskini.
Kwa maskini na masantula yako.
Na bora ni wewe, ni maskini miaka 7 iliyopita mpaka sasa hivi mimi ni maskini. Alafu naulize maskini.
Bwana, tuondoke zetu. Ndevu zenyewe hajanyoa.
Wapumbavu nyie, washenzi, washenzi, kumbe wezi wa pikipiki ya, nimewasoma ya. Yeah, nimewasoma ya. Mimi ya pikipiki ile. Eh. Pumbavu kabisa. Eh, wewe.
Kwani ilikuwaje?
Wewe wamenitoa mbali hawa mpaka unaona nimesamehe hela. Ni kipengele. Wamenipa 70,000 kisopwa sehemu ya 7,000. Wewe hiyo sikupigwa huko.
Lazima ushike.
Ya unakuwa kama ni zaidi ya fungu la 10. Sasa mimi nilichokifanya nikawaza, nikasema watu wamekubali 70,000. Hawa si wanaenda kuniua na kuniibia pikipiki yangu. Nikasema nitafute sehemu yoyote yenye boda nisimame ili niwaache hapo, mimi niokoe maisha yangu, na ndio maana nimewaleta hapa. Tunaona wameacha kupanda wakaendana safari zao. Kwa maana yake walikuwa na nini? Walikuwa na malengo hayo ya kuniibia.
Pale kulikuwa kuna haya Mawili.
mawili.
Kama sio kukuibia, basi kukuibia. Kama wasingekuibia, wangekuibia kabisa. Elewa neno kukuibia.
Wewe na wewe nimesha kuona wewe ni mmoja wa wale wale. Pumbavu na nitukana. Kwa hiyo mwanangu, mimi msaada wako nimeupenda. Naomba mimi niondoke. Gonga tano mwanangu. Fresh tu mwanangu. Poa.